Mradi wa maji Uhuru Tunduma uliwekwa jiwe la msingi na ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023, mradi huu umetekelezwa kwa kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa katika mapambano dhidi ya Uviko 19 na mfuko wa taifa wa maji, yani National Water Fund mwaka 2022, ambapo jumla ya gharama za mradi kwa kazi zote zilizotekelezwa ni shilingi milioni 848,83,900 na senti 23. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 450 ni kutokana na mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa katika mapambano dhidi ya Uviko 19 na shilingi milioni 398,83,900 na senti 23 ni kutokana na mfuko wa taifa wa maji, yani National Water Fund.
Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pesa za miradi ya maendeleo ambazo zinakuja ndani ya mji wa Tunduma. Kwa ujumla wake, kama wananchi wa mji wa Tunduma, kwa niaba ya baraza la mji wa Tunduma, natuma salamu kwa Mheshimiwa Rais kupitia wewe kiongozi wa mbio za Mwenge. Tupelekee salamu hizo kwa Mheshimiwa Rais, tunasema wana Tunduma asante sana.
Naamini kabisa baada ya majukumu yako tuko tayari kwa maelekezo ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 kutoka kwako kiongozi wa mbio za Mwenge. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati na kipekee sana, baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kujiridhisha juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati na kipekee, ninayo heshima kubwa kuishukuru na kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa hakika anaendelea kuifanya. Ndugu zangu wana Tunduma ni mashahidi, kazi kubwa na nzuri inaonekana, ikiwa ni pamoja na fedha nyingi iliyowekwa kupitia mradi wa maji. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze wewe, viongozi wote wa chama na serikali kwa namna pekee ambayo mnaendelea kufanya kazi kubwa na nzuri, ikiwa na nia na lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuleta mabadiliko makubwa kwa Wanatunduma na Watanzania walio mbele yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo kila sababu kukwambia hongereni sana kwa majukumu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii baada ya majumuisho ambayo kimsingi tumefanya, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kwa upande wa ukaguzi wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri. Lakini kwa namna pekee kwa mradi wenyewe niseme Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi na maelezo ya kina, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana wanaRUWASA pamoja na mamlaka yetu ya maji kwa kazi nzuri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimesema na naamini mapenzi ya Mheshimiwa Rais ni makubwa kupitia usogezaji wa huduma ya maji kwa wananchi hawa na Tunduma. Lakini pia mradi huu unaenda kumtua mama ndoo kichwani. Ninayo kila sababu kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, kwanza unapongeza kwa uendelevu wa mradi. Natambua kwenye taarifa nimesikia na jiwe nimeliona, mradi huu umewekewa jiwe la msingi kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka jana. Mpaka leo tunafanya uzinduzi wa mradi. Hongereni, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Na mwisho kabisa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimeridhia mradi wetu na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa
Hebu ongeza makofi mengi mengi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Jiwe la uzinduzi mradi wa maji Uhuru Tunduma limewekwa na ndugu Abdallah Shaibu Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 tarehe 5 Septemba 2023. Makofi na vigelegele. Wow, anafungua sasa maji